Umuhimu wa kukithirisha ibada ya dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua ndiyo ibada yenyewe, na hasa katika mwezi huu wa ibada. Tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi, tuna mambo mengi ambayo tunahitaji Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie. Nasaha yangu kwako wewe ndugu yangu katika iman, kun abdan milhahan fi dua, kuwa ni mja mwenye kuomba kwa msisitizo. Allah jalla wa ala anampenda mja ambaye ni milhahun fi dua, anasisitiza, anahimiza, anarudia rudia, anang'ang'ania katika kuomba kwake. Waalam anna laka sa'ataini lidua, najua utambue ndugu yangu Muislam kwamba ndani ya hii Ramadhan una taimu mbili katika dua, ndani ya hizi nyakati mbili za thamani. Hebu ifanyie wema, itendee haki nafsi yako kwa kuzitumia nafasi hizi mbili. Nafasi ya kwanza, kabla iftarik, kabla haujafuturu. Kwa muda pili, wa fi wakti sahar, na muda ule wa mwisho mwisho wa usiku, ile time ambayo tunakula daku. Hizi nyakati mbili ni nyakati adhim sana.